Katika mazingira ya kawaida, siku yao ya kifungo walichokuwa wamepewa ilikuwa inapigwa mwezi wa Juni. Lakini ghafla wakapewa taarifa kwamba wataachiwa siku ya leo, na ndio jambo ambalo tunalisubiria. Hatuna uhakika sana ni utaratibu gani umetumika kufupisha kifungo chao, kwa sababu jambo hilo halijawekwa wazi, na kama ambavyo utakumbuka ama Watanzania watakumbuka, tangu wameingizwa gerezani ni zaidi ya miezi 3.
Salama, habari za huko?
Mawakili wetu waliomba kusikiliza rufaa ya hukumu yao katika mazingira ya dharura, lakini hadi leo haikuwahi kupangiwa jaji. Kila jaji aliyepangiwa alionekana ana udhuru na rufaa yenyewe haikuwahi kusikilizwa kabisa, jambo ambalo kwa kawaida si la kawaida. Kwa miezi zaidi ya 3 mfungwa anafungwa, tena ni kiongozi, rufaa yake haisikilizwi mahali popote. Sasa kesi hii sisi tunaamini haikuwa ya haki tangu hatua ya mwanzo kabisa. Waliingizwa gerezani katika mazingira ambayo yalikuwa tatanishi, walinyimwa dhamana kabla ya kupewa hukumu. Tulikata rufaa ya kuomba ili waweze kupatiwa dhamana, lakini vile vile mwenendo wa mahakama ambao ungetuwezesha kukata rufaa ya kunyimwa dhamana nayo ilikataliwa vile vile. Hawakustahili kufungwa in the first place. Kwa hiyo ni wajibu wetu kukata rufaa, kuendelea na rufaa ya kesi yao hata kama wataachiliwa leo, ili kuhakikisha tunaweka rekodi zao sahihi na clear, wasije wakatuhumiwa kwa makosa ambayo kiukweli hayakustahili kuhukumiwa.